No thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwata niĩ mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ.
We give you the glory.
We give you glory, we give you praise.
In the name of Jesus.
Tunalishukuru jina lako Bwana.
Asante Bwana kwa sababu umetuwezesha kuishi mahali hapa na kutukuza na kuinua jina lako.
Kumsifu Mungu wetu. Inua mikono, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Za kusema ya kwamba tunamjua huyu Yesu ambaye ametuokoa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ah, shangwe kwa Yesu. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba. Ah, duniani sote tutasimama, misingi yetu ikiwa kwenye mwamba. Mwamba. Ah, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. 1, 2, 3, 4.
Nashukuru Mungu asubuhi ya siku ya leo kuweza kupata nafasi hii kuleta neno la Bwana. Majina yangu ni Reverend Moses Macharia Ngotho, kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Thika Central Local Church Assembly. Na furaha asubuhi njema nikijua ya kwamba Bwana ana kusudi jema kwa maisha yetu, na kwa hivyo ningelipenda niwakaribishe wapendwa wote ambao tutaweza kushiriki katika hili neno na ili tuweze kuona na kujua mapenzi yake Mungu wetu katika maisha yetu kwa utukufu na sifa za jina lake. Nitaweza kuomba ili tuweze kuanza na tuweze kuwa na mwanzo mwema, na hatimaye nitasoma neno nikilieleza kwa ufupi, na hatimaye tuombe tutakapokuwa tukitamatisha, na naamini ya kwamba Bwana atatusaidia kwa kila jambo, maana yeye ni mwema. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Shukurani kwa sababu ya nafasi ambayo umenipatia tena pamoja na wapendwa wenzetu, waumini wenzangu, nafasi ambayo ni ya kipekee asubuhi ya leo na siku hii njema kuweza kulipata neno lako kwetu, chakula ambacho ni cha uzima, mkate ambao umeokwa kutoka mbinguni. Twaliinua na hata kulihimidi jina lako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi twaomba na tena kuamini. Amen. Ningelipenda kusoma neno la siku ya leo, na neno nitalisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, the Book of Judges, na nitasoma kwa lugha ya Kimombo. Ninajua ya kwamba wengi wetu tutasoma hata katika Kiswahili, lakini leo nikubalie nisome katika Kimombo, na hatimaye nitaweza kuenenda moja kwa moja katika lile ambalo tutakalokuwa tukilisikia. Ninasoma kwenye kitabu cha Waamuzi ama the Book of Judges. Nitasoma laini yake ya 11, nisome mpaka laini yake ya 13. Hatimaye nitaruka moja kwa moja, nitateremka pale chini na nitasoma laini yake ya 20, na Bwana atatusaidia kuweza kuandamana. Kwa hivyo nasoma laini yake ya 11 ambayo inasema hivi ya kwamba the angel of the Lord came and sat down under the oak in Ophrah that belonged to Joash the Abiezrite, where his son Gideon was threshing wheat in a winepress to keep it from the Midianites. When the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." Pardon me, my Lord, Gideon replied, "But if the Lord is with us, why has all this happened to us? Where are all his wonders that our ancestors told us about when they said, 'Did not the Lord bring us up out of Egypt?' But now the Lord has abandoned us and given us into the hand of the Midianites." Verses number 20. The angel of God said to him, "Take the meat and the unleavened bread, place them on this log, and pour out the broth." And Gideon did so. Then the angel of the Lord touched the meat and the unleavened bread with the tip of the staff that was in his hands. Fire flared from the log, consuming the meat, and from the log consuming the meat and the bread. And the angel of the Lord disappeared. When Gideon realized that this was the angel of the Lord, he exclaimed, "Alas, sovereign Lord, I have seen the angel of the Lord face to face." But the Lord said to him, "Peace, do not be afraid. You are not going to die." Verse number 24, and this is very key with me. So Gideon built an altar to the Lord there and called it, "The Lord is Peace." To this day, it stands in Ophrah of the Abiezrites. That same night, the Lord said to him, "Take the second bull from your father's hand, the one 7 years old, tear down your father's altar to Baal, and cut down the Asherah pole beside it. Then build a proper kind of altar to the Lord your God on the top of this height, using the wood of the Asherah pole that you cut down. Offer the second bull as a burnt offering. Jina lake Bwana litukuzwe sana. Asubuhi ya siku ya leo ninanena kuhusu kujenga tena madhabahu yake Bwana, madhabahu ambayo imebomoka ama madhabahu ambayo imebomolewa yaweze kujengwa tena katika maisha zetu kwa utukufu wa Bwana Mungu wetu aliyetuita. Maana siku ambazo tunaishi zafanana na zile siku ambazo zilikuwa za wakati wa Gideoni, siku ambazo watu wamekiuka mipaka yao, wameweza kuondoka katika lile ambalo ni la msingi, na zaidi sana watu wameegemea na kutazama sana jinsi ambavyo wanaweza kujifaidi kwao kibinafsi na kuweza kuchukulia mambo ambayo kila mmoja yanaweza kumfaidi kuliko kutazama lile ambalo ni la msingi na ambalo Bwana ametuita kulitekeleza. Na hii ndio ambayo imefanya mambo mengi katika ulimwengu tunaoishi kuweza kuanguka, na ndiposa tunakuta ya kwamba maisha na misingi ya maisha imesambaratika sana. Na neno la Mungu linauliza katika kitabu cha Zaburi, mwenye haki ama wakati misingi ya ulimwengu itakapotingizwa, mwenye haki atakuwa wapi? Na siku ya leo ningelipenda kusema hivi ya kwamba siku kama zetu zikawa katika siku za Gideoni, na ambaye Biblia inasema ya kwamba aliitwa na Bwana akiwa katika ile ambayo tunaita kwa kimombo the threshing floor, Ama katika mahali ambako yeye alikuwa anasiagia ngano yake ama anaipepeta ngano yake, na wakati wake wa kuitwa, neno la Mungu linasema baba yake na watu ambao walikuwa pamoja na yeye ama wa kizazi chake walikuwa wameinua miungu ya Baali ambayo walikuwa wanaiabudu. Tunaweza kuelewa vizuri ya kwamba miungu za Baali zililetwa katika Israeli ama katika maeneo ya Yerusalemu na Yuda kupitia kwa mlango ambao ulifunguliwa na mtu aliitwa Ahab wakati alimuoza binti wa Jezreeli ambaye aliitwa Jezebel. Na Yezebeli alipoingia katika maisha na katika ufalme wa Ahab na akaongoza katika kuweza kuweka madhabahu ya miungu za kibari ama za Baali ambazo zilikuwa kwa baba yake, aliweza kuwavuta wengi sana na kuwaingiza katika misingi na mfumo ambao ni wa kumwabudu Baali. Na kwa hivyo Waisraeli wakawa wameondolewa katika maagano yao na Bwana, ya kwamba hamtamwabudu Mungu mwingine yeyote ila kumwabudu Mungu aliye wa kweli, maana yeye ndiye ambaye amewakomboa, yeye ndiye ambaye amewatoa katika nchi ya utumwa, amewaleta katika nchi ambayo amewafadhili, amewapa riche na kila kitu kwa sababu ya kunufaisha maisha yenu. Na kwa hivyo mahali ambako tunasoma siku ya leo tunakuta mtu ambaye anaitwa Gideoni na ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu kijana mdogo, lakini Biblia inasema ya kwamba akatokewa na malaika akiwa katika ile hali ambayo ni ya kupepeta ngano ama akiwa katika hali ambayo ni ya kutayarisha ngano yake. Na neno la Mungu linasema pale Mwanzo, ukianza tu sura ya 6 laini ya kwanza, jinsi ambavyo watu wa kutoka Midiani na mataifa mengine ambao waliwazunguka walivyokuwa wanawaharibia Waisraeli chakula chao kikiwa kwa shamba. Na neno la Mungu linasema hivi ya kwamba kila wakati walipopanda mimea yao, hawa watu ambao ni wa kutoka Midiani waligojea wakati kile chakula kimekuwa kizuri, na wanaleta ng'ombe zao, wanaleta ngamia zao, wanaleta kila kitu ambacho kinaweza kuvuruga, na wakawa wanavuruga chakula cha Waisraeli kuhakikisha kwamba kila wakati wameingia katika shida. Na neno la Mungu linasema hivi, ikafika kiwango hawa Waisraeli wakachochwa na jinsi ambavyo Wamidiani walivyo deal na wao ama walivyo waingia Waisraeli. Na neno linasema ya kwamba wakamlilia Mungu wao, naye Mungu wao akasikia kilio chao. Na wakati aliposikia kilio cha Waisraeli, neno la Mungu linasema ya kwamba akatuma malaika ambaye alimkuta Gideoni wakati wa kutayarisha ama kupepeta ngano yake, na akanena na yeye akamwambia kwamba ewe shujaa wa vita, O you mighty man of war. Na Gideoni wakati wanaitwa kwamba shupavu na shujaa wa vita, neno la Mungu linasema ya kwamba akauliza, ni nani wewe ambaye unaniita shujaa wa vita? Naye malaika akamwambia kwamba ni mimi malaika wa Bwana, nimetumwa kwa sababu ya Waisraeli na nimekuja kukwambia ya kwamba amka katika nguvu ulizonazo, rise with the strength that you have. Na akaambiwa ya kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe Gideoni, kile ambacho kitakuwa kibarua chako cha kwanza ni kuweza kubomoa zile madhabahu ambazo zimewekwa ama ile madhabahu ambayo imejengwa Israeli na ambayo ilijengwa na baba yako. Na hivyo ni kusema katika kuendelea kwa maisha, Waisraeli walipoingizwa katika kumwabudu miungu za Baali, ilifika kiwango hata katika generation ya baba yake Gideoni akaingia katika mkondo ambao ni wa kuabudu miungu za Baali, naye akajenga madhabahu ambayo Ilikuwa ya nguvu sana katika Israeli, na watu wengi wakaanza kuiabudu ile mungu ya Baali. Na neno la Mungu linasema Gideoni akaambiwa na malaika, kazi kubwa ambayo utakayoifanya ni kuenda kuangusha na kuharibu madhabahu ambayo baba yako aliyoijenga. Na neno linaonyesha wakati Gideoni alipopewa kibarua hiki, aliambiwa jinsi ambavyo atakavyofanya, naye akakumbatia lile jambo, akaweza kusonga nalo na akaweza kubomoa madhabahu ya miungu za Baali. Lakini kabla ya hivyo, Gideoni alikuwa anauliza malaika, kama kweli Mungu huyu ambaye unasema ndiye yeye, kama hivyo unavyoniambia ya kwamba huyu Mungu ataandamana pamoja nami, ziko wapi nguvu ambazo tunazosikia? Wapi yale ambayo tulisikia katika historia ya kwamba yeye ndiye ambaye alitoa wazazi wetu katika nchi ya utumwa? Naye malaika akamwambia Gideoni ya kwamba endelea kuwa na imani, endelea kuwa na nguvu, endelea kumtumaini Bwana, endelea kuangalia jinsi ambavyo anavyokuelekeza. Obedience is better than sacrifice. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jambo ambalo tumelikosa sana ni kwamba obedience to the Lord has dropped, ama ile hali ambayo ni ya kutii neno la Bwana imerudi chini sana, na watu wengi, ingawa tunasema ya kwamba ni waokovu na wengine tunasema ya kwamba sio waokovu, imani yake Bwana wakati kama wa leo imerudi chini sana. Maana jinsi ambavyo tunavyoona mambo, tunaona jinsi ambavyo ni kama tu siku ambazo ni za Gideoni. Siku hizi watu wamekuwa na shida kabambe, shida ambazo ni nyingi sana, na watu wanashindwa tutakimbilia wapi, na watu wanaulizana ni kitu gani ambacho kimeharibika, na watu wanataka kujua ni vipi ambavyo tunaweza kurejea tena. Na jawabu letu siku ya leo ni katika neno la Bwana, mahali ambako Bwana anasema kwa Gideoni ya kwamba mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote, mkaweze kumrudia Bwana katika nia zenu, mkaweze kuondoa miungu za kigeni katika maisha yenu, ili mkaweze kumjengea Bwana madhabahu ambayo yeye mwenyewe ataweza kutumika ama ataweza kuonekana. Na leo tunaweza kusema jambo la rahisi sana ya kwamba madhabahu ni mahali ambako ni pa mabadilisho. It is where God ama the divine power of God meets the humanity. Mahala ambako nguvu za Mungu zinakutana na maisha ama na vile ambavyo watu wake walivyo. Ama ninaweza kusema mtu ambaye anamwamini Bwana, yule ambaye tunaweza kuita ni muumini, anaweza kupatana na nguvu za Mungu katika madhabahu. Madhabahu pia ni mahali ambako ni pakupeana matoleo yetu, mahali ambako ni pakupeana sadaka zetu, mahali ambako ni pakuenda kuliinua jina lake Bwana, mahali ambako tunaweza kupatana na Mungu na maisha yanabadilika mara moja. Na kwa hivyo maisha yetu pasipokuwa na madhabahu ni maisha bure. Na ni vyema niseme kama siku ambazo ni za Gideoni, na watu wanaweza kuwa na sauti na maneno kama ya Gideoni. Ako wapi yule Mungu ambaye tunasikia maneno yake? Nguvu zake tena ziko wapi? Tulisikia jinsi ambavyo alitembea na baba zetu, tulisikia jinsi ambavyo alivyoenenda na Yesu Kristo mwana wake mpendwa, tukasikia jinsi ambavyo alivyoenenda pamoja na mitume na tena kanisa la mwanzo. Lakini je, nguvu zake hata leo ziko? Lakini neno langu kwetu ni kidogo sana, ya kwamba huyu Mungu hajabadilika kamwe. Huyu Mungu hajatuondokea kamwe. Wanadamu ndio ambao tumemuondokea Bwana. Na kama tu ambavyo mtu mmoja alivyosema ya kwamba wewe ukimwondokea Bwana, sio Bwana ameondoka. Or when you walk away from God, It is not God who is lost, it is you. Na ni vyema wapendwa tufahamu hivyo ya kwamba Gideoni mwanzo tunaona akiwa mkulima na mtu ambaye alikuwa amejiandaa vizuri kwa sababu ya kazi yake ya ukulima. Gideoni tunapomwangalia anaonekana mtu ambaye alikuwa shupavu na mtu ambaye alitambulika, mtu aliyekuwa na uweza ndani yake, lakini hakuwa ametambua uwezo wake. Gideoni tunapomtambua ama tunapomwangalia, tunaona mtu ambaye alikuwa na watu ambao walikuwa tena wamepotea, watu ambao walikuwa wanajaribu kutafuta jinsi ya kuishi, lakini kila siku alikuwa na shida. Tukiangalia huyu Gideoni anakaa na watu ambao siku zake walikuwa na shaka na jinsi ambavyo Mungu angelifanya kazi katikati yao, lakini kwa uweza wa Bwana Gideoni akaweza kusimama. Ukiangalia katika laini yake ya 12 ya neno katika kitabu cha Waamuzi, neno la Mungu linasema hivi, verse number 12. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." Wakati malaika alipompata Gideoni na Gideoni akasikia vile ambavyo malaika anavyosema, yeye hakuamini kana kwamba Bwana ndiye ambaye ametumana. Naye malaika anamhimiza Gideoni ya kwamba Bwana amekutazama wewe, amekuona unafaa, umepata kibali mbele zake, unaweza kubadilisha mambo. Na ningelipenda kusema hivi kwetu siku ya leo ya kwamba tukiondoa zile sababu ambazo tunaleta ambazo ni za kuweza kutumika ama kutoweza kutumika, Mungu anaweza kututumia tena kujenga madhabahu, kama ambavyo Gideoni alivyosimama wakati aliposikia na aliposhawishika ya kwamba huyu kweli ni Mungu ananena nami. Gideoni akaondoa shaka katika maisha yake. Nasi pia tukiondoa shaka za maisha, Mungu ataweza kututumia kuweza kusimamisha madhabahu yake tena, kama ambavyo neno linavyosema katika kitabu cha Wakorintho, Paulo aliponena na Wakorintho na akawauliza, je, hamjajua ya kwamba ninyi ni hekalu lake Bwana, na hakuna hekalu ambayo haina madhabahu? Na kwa hivyo ni vyema kujua na kusema ya kwamba sisi kama hekalu la Bwana tumebeba madhabahu ya Bwana, na kwa hivyo Mungu wetu anaweza kututumia, Mungu anaweza kutuinua, Mungu anaweza kutuelekeza na tuweze kusimamisha madhabahu ambazo zimeanguka. Kweli tukitazama katika ulimwengu, kila siku shida na changamoto zinatusonga. Tukiangalia katika makanisa, kweli kabisa shida na changamoto zimetukumba. Hata watu wengi wakaweza kuona kana kwamba hawatarudi katika makanisa. Watu wameegemea katika njia ambazo ni za kale. Watu wengi wanaona kana kwamba mambo yamekuwa mengi na yamekuwa sugu, na kwa hivyo kila mtu anatafuta msaada katika njia zake. Lakini ningelipenda niseme hivi ya kwamba ilikuwa hivyo hata katika siku za Gideoni, lakini Mungu akamuonea kibali huyu mtumishi wake Gideoni. Na siku ya leo ninaomba ya kwamba tukapate kibali tena katika siku zetu, na ili maisha yakaweze kubadilika. Ningelipenda niseme hivi kwetu ya kwamba jinsi ambavyo wewe na mimi tutakavyosimama, jinsi ambavyo wewe na kanisa lako utakavyosimama, jinsi ambavyo wewe na jamii yako utakavyosimama, itaonyesha ama itathibitisha ni madhabahu gani ambayo unayoijenga. Paulo anasema kama Yeremia ya kwamba mimi kama yule fundi ambaye ni shupavu, ama mimi kama fundi ambaye ni mwenye akili ama ni mwenye hekima, nilijenga katika mjengo Na kila mtu akija kujenga katika hili jengo atazame jinsi ambavyo atakavyojenga. Na ningelipenda niseme hivi ya kwamba tumeitwa kujenga madhabahu. Na ili tuweze kujenga madhabahu ni vyema tujue madhabahu tunayojenga tunajenga kwa njia gani. Madhabahu ambayo tumeitwa tuitengeneze, tunaitengeneza kwa njia gani? Ni materials gani ambazo tutakazotumia? Ni mchoro gani ambao tutakaotumia? Ni kiwango kigani ambacho tutakachokitumia? Maana Mungu ametuita kujenga madhabahu. Watu wengi tumekuwa katika ile hali ambayo ni ya udini, na udini hauwezi kujenga madhabahu, lakini Bwana ametuita tuweze kuingia na tuweze kujenga pamoja na yeye, akiwa yeye ndiye ambaye ataonyesha jinsi ambavyo tutakavyojenga hili madhabahu. Na tayari yeye amejidhihirisha kwetu jinsi ambavyo tunastahili kujenga haya madhabahu, maana kupitia neno lake anatuomba tu kuweza kulifahamu. Tukishajua kulifahamu neno, kila kitu ambacho tunakihitaji kinapatikana katika hili neno. Na tukiweza kulisoma hili neno na tulielewe hili neno na tulifuate hili neno, tuweze kutii misingi ya neno, basi tutakuwa tunajenga madhabahu yake Bwana ambayo ametuita kuijenga, ambayo watu wengi wameiondokea. It has been neglected by so many people. Sio watu wengi ambao wanataka kujenga tena madhabahu ya Bwana, maana wakati mwingi mwanadamu hataki kuchocha mawazo yake, kwa sababu hata kusoma neno la Bwana na ambalo ndio msingi wa maisha yetu, unakuta kwamba inakuwa ni shida. Kwa hivyo, kwa sababu ya kuondokea hata kulisoma neno la Bwana, tunajikuta ya kwamba hatumuelewi huyu Bwana tena. Tena watu wameondokea hali ambayo ni ya maombezi, maombi yaliyo ya ukweli na maombi yaliyo ya dhati, maombi yaliyo ya uwazi, watu wengi wameondokea. Na kwa hivyo wakati mwingi tunajikuta katika shida. Watu wanasema wanaomba, watu wanasema wanafunga, makanisa tunasema tunaomba, jamii tunasema tunaomba, lakini maombi ambayo hayana toba, maombi ambayo hayana upendo, maombi ambayo ni kama ya kushindana, unakuta ya kwamba tumeondokea msingi ambao ni neno la Bwana tunapoenenda mbele zake huyu Mungu wetu. Hali ambayo ni ya kusameheana imeondokea watu wengi sana. Siku ya leo watu wengi wanabebana kubebana, na wengi wananena sana mabaya ya wale wengine. Ukisikiliza mtu unasikia kwamba haneni yale ambayo yanaweza kumjenga huyo mwingine, na ili hali bado wote ni waokovu na wote wanasema wanaenda mbinguni, lakini toba ambayo ni ya kweli na ambayo inaweza kuleta hali ambayo ni ya kusameheana haiko. Na kwa hivyo msingi wa wokovu wetu unakuwa tena umetingizwa. Upendo tena umepungua sana, na upendo ambao ulikuwa wa dhati, na neno kama ambavyo linasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba kanisa la Efeso, malaika alipolitazama na akanena pamoja na Yohana, alimwambia kwamba upendo umepungua katika lile kanisa. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utazimia, na ukweli ni kwamba upendo umeteremka sana ama umepungua sana. Amani moja na yule mwingine, ama katikati ya kila mmoja wetu, unakuta kwamba watu hawaweki amani, watu wanatafuta lile ambalo linaweza kuwa sugu. Lakini siku ya leo ningelipenda kusema hivi, tumeitwa kujenga madhabahu ya Bwana. Jamii zimebomoka sana, urafiki umekuwa chini sana, kati ya mume na mke, kati ya watoto na baba zao, kati ya mababa na vijana wao, na mama pia na watoto wake, imepunguka sana. Lakini tunaweza kuirejesha wakati mwingine, maana Mungu ametuita tuweze kujenga madhabahu tena. Neno la Mungu linasema hivi Wakati Gideoni alipoitwa na Bwana na akaambiwa ajenge madhabahu. Madhabahu moja ambayo Gideoni aliweza kutengeneza, neno la Mungu linasema katika laini ya 24. So Gideon built an altar to the Lord there and called it the altar, the Lord is peace. Bwana Yesu atukuzwe sana. Gideoni akajenga madhabahu na akaita jina la ile madhabahu ya kwamba Bwana ni amani yetu. Siku ya leo ningelipenda kusema hivi kwetu kama kanisa la Bwana ya kwamba licha ya yale yote ambayo yametupata, licha ya yale mengi ambayo tunapambana nayo, ni vyema kujua ya kwamba tunaweza kujenga madhabahu ya amani. Gideoni alijenga madhabahu, na dhabahu la kwanza ambalo alijenga akaliita dhabahu la amani. Maana mambo mengi pasipokuwa na amani hayataweza kuendelea. Mambo mengi pasipokuwa na mawiano, hakuna jambo ambalo ni nzuri litaweza kupatikana. Kwa hivyo siku ya leo nitaomba kwetu sisi wote kama washirika wa kanisa, nitaomba viongozi wetu ambao tulio na wao hata katika makanisa yetu, nitaomba pia washirika wetu kwamba tukaweze kumjengea Bwana madhabahu ya amani. Amani ambayo Yesu kabla ya kuondoka katika ulimwengu, katika kitabu cha Yohana akawaambia wanafunzi ya kwamba amani nawaachia. Amani ambayo haiwezi kupatikana kwa ulimwengu ndiyo ambayo ninayowaachia ninyi. Pasipokuwa na amani, mambo mengi hayataweza kusimama. Taifa haliwezi kusimama bila amani. Kanisa haliwezi kusimama bila amani. Jamii haiwezi kusimama bila amani. Na kwa hivyo ningelipenda kusema kwetu, na nitaomba ya kwamba katika hata wakati huu ambao makanisa katika maeneo yetu ya kaunti tano tumeambiwa kwamba hatutaweza kuhudhuria makanisa na washirika wetu watakaa nyumbani, tutafute hata tukiwa kwenye boma zetu, tutafute hata tukiwa kwenye kazi zetu, jinsi ambavyo tutakavyodumisha amani ya Bwana. Tuombee taifa letu, tuombee makanisa yetu, tuombee rais wetu, tuombee serikali yake, tuombee hata ulimwengu kwa jumla, ya kwamba amani ya Bwana ikaweza kupatikana. Ndio, ni kweli changamoto iko, COVID-19 iko na iko kwa wingi na imebeba watu wengi sana, imebeba watu kutoka kwenye jamii zetu, lakini tuombe Bwana ya kwamba amani ikaweza kuongezeka katika maisha yetu. Na kwa hayo ningelipenda kusema Mungu wa uzima atubariki na Mungu wa uweza atuelekeze na jinsi ambavyo tutakavyoenenda katika kipindi ambacho tulicho nacho. Ningelipenda tuombe, tumwamini Bwana kwa kila jambo. Baba mwema na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema ya kwamba wakati Gideoni alipoanza kujenga madhabahu, dhabahu lake la kwanza alijenga, aliliita Mungu aliye wa amani. Ninaomba siku ya leo na wakati huu Bwana, ya kwamba utatusaidia sisi kama kanisa lako kuweza kujenga madhabahu ambayo ni ya amani, na ili kila mmoja akaweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuingia na hata kutoka katika wakati ambao ni wenye changamoto. Makanisa yetu ninayaombea amani, viongozi wetu ninawaombea amani, taifa letu ninaliombea amani. Ninaomba uwepo wako tena katika maisha yetu na utukufu wako Bwana kwa kila njia, katika jina la Yesu Kristo. Na tuwaomba haya tukijua kwamba wewe ni mwema na utaweza kutuongoza. Kwa utukufu wa jina lako Mwana wa Mungu tunaomba na tena tunaamini. Amina.
Kĩndũ kĩega no thakame Andũ aganu mwatanie mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega.